Na ujumbe mmoja unaosema usihangaike na watu wanaotafuta habari zako, jua kuwa nyota yako imeng'aa. Usihangaike na watu wanaotafuta habari zako, jua kuwa nyota yako imeng'aa. Maandiko ya somo yako katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Mathayo Mtakatifu sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa tano. Nzuri upo, tusomee tu. Amen.
Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mstari wa tatu, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, wakatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao walipomwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mwambie mwenzio usihangaike na walotafuta habari zako. Jamani, amen. Ujue kwamba nyota imefanya nini? Imeng'aa. Haleluya. Yesu wakati anazaliwa, yeye ndo aliyekuja kupindua. Unajua miaka ilikuwa haiendi kama inavyokwenda kupanda. Miaka ilikuwa inashuka. Jamani, amen. Mpaka mwaka kama 4 Yesu anazaliwa, ratiba ikabadilika, badala ya kuja nyuma ikaanza kwenda juu. Ukaanza kuanza mwaka wa kwanza kuanzia pale. Haleluya. Haleluya. Lakini wakati kabla hajazaliwa, wasomi wa Kiyahudi walikuwa wanajua tayari kwamba walikuwa na historia ya kwamba kuna mtu atazaliwa ambaye ataitwa mkombozi. Wao hawakujua kama mkombozi wa aina gani, kwa sababu Israeli walikuwa wanapitia kwenye changamoto ya vita. Kwa hiyo wao walijua atakayekuja atakuja kuwasaidia kupigana vita. Kwa hata Yesu wakati anazaliwa, amezaliwa kwao hawakumjua, kwa sababu alipozaliwa walimuona mtu wa kawaida. Anakuwa katikati yao walimuona wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Sasa kulikuwa na mfalme anaitwa Herode. Yeye ndiye anayetawala. Biblia inasema wale mamajusi walipoona nyota wakaenda kuuliza, ni wapi alipozaliwa Mwokozi? Maana tumeona nini? Nyota. Mfalme akaanza kuuliza, kuna mfalme mwingine amezaliwa? Haleluya. Sasa kwa sababu ndani yake kulikuwa kumekaa hila, akasema sasa naomba muende huko, alafu mkienda kwenda kuuliza kule, mkimwona mtoto mrudi mlete habari ili na mimi nikamsujudie. Utanielewa baadaye. Mrudi hapo. Biblia inasema wakaondoka, wakawa wanaenda mahali ambako nyota imeng'aa, inakowaelekeza nyota mahali aliko mtoto. Sawa? Wakati wanaenda wakafika mahali alipo mtoto, wamemwona mtoto, wametoa zawadi. Herode akakusanya viongozi wake akasema, jamani, mmeliona hili jambo lililotokea hapa, ni wapi ambako Yesu amezaliwa? Mtafuteni. Wakati wao wanawaza mabaya, huwa Mungu anawaza mema. Mungu akaenda kwa Yusufu akamwambia Yusufu, kabla hajamwambia Yusufu akawaambia wale mamajusi, msirudi tena kwenye njia mliopita, maana jamaa anawaza mabaya juu ya mtoto. Alafu Akarudi kwa Yusufu akamwambia Yusufu, nakuambia kuanzia leo beba mtoto nenda naye Misri, maana mtoto anataka kuuawa. Akabebwa Yesu kama alivyo mzima mzima, akapelekwa Misri, anaenda kukaa kule. Sikiliza kilichoendelea. Watoto wa miaka kuanzia 2 chinja, maana anatafutwa yuko wapi. Kila aliyezaa mwaka 0 mpaka miaka 2 mtoto wake alichinjwa, maana anatafutwa Mwokozi yuko wapi? Jamani amen. Jamani amen. Ndio maana nimekuambia leo, nimekuletea habari njema, tena njema kweli. Haleluya. Lazima uondoke na furaha, lazima uondoke na amani, lazima umpokee Yesu kwenye moyo uliotakata. Wapi aliyezaliwa? Twende tukamsujudie. Alafu Mungu anawaambia wale jamani, msirudi. Yule mbea wala hatafuti habari njema kwa huyu mtoto, bali anatafuta nini? Kumwangamiza. Na mimi nasema usihangaike mwaka huu, tunapomaliza mwaka huu na tunapoingia mwaka mwingine, usihangaike na wanaotafuta habari zako, maana hao wanakuongezea mwendo, wanakuongezea safari. Achana nao, waendelea kuchapa mwendo, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Atawaagiza malaika ili wao wakuletee na kukulinda, wakupeleke mahali penye hatima yako. Haleluya. Tumekwama kwa sababu, jamani, amina. Jambo la kwanza, kutokujielewa. Tumefika mahali tumekwama kwenye tope. Maana ungejua njia ya kupita usingekaa kwenye tope. Jamani, amina. Jambo la pili, imani ndogo imetufanya tuendelee kukwama tulipo. Haleluya. Jambo la tatu, kutokuthubutu kumetufanya tuendelee kukwama. Lakini pamoja na hayo, nimezileta habari njema kwako kwamba haijalishi watu mwaka huu wamesema mambo gani, haijalishi watu wamekusema nini, lakini nasema wanasema kwa sababu nyota imeng'aa. Bila nyota watu wasingekusema.
Amina.
Mnanielewa?
Amen.
Unafikiri bila nyota, kabla ya nyota Yesu alitafutwa? Amina. Watatafuta nini? Nyota hakuna. Mpaka waganga wa kienyeji wanatuzidi mbinu. Nyota ya mapenzi, nyota ya kupata pesa, nyota ya uchawi. Unafikiri nyota ziko wapi? Nyota imeanzia kung'aa mahali ambapo Yesu baada ya kuzaliwa, Biblia inasema wakaiona nyota. Na mimi nasema baada ya kuondoka kwenye umaskini uliokuwa unapitia, baada ya kuondoka kwenye dharau uliyodharauliwa, nyota ilipong'aa, maadui zako waliosema vibaya wanakuja kusema, he, jamani, vipi huyu mbona nani? Achana nao, waendelee kuuliza habari zako, waendelea mwendo mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kuna mtu mwingine ilikuwa tangazo si la bia si la nini. Wanasema tatizo nini? Nyota. Tatizo nyota. Ukiona watu wanasema habari zako, sema tatizo nyota. Bila nyota kung'aa watu hawawezi kukusema, lakini kwa sababu nyota imeng'aa huwa wanaanza kutafuta habari zako. Ameinukaje aliyekuwa yuko chini? Ameng'aaje mtu kama huyu? Lakini wewe unajua tatizo nyota. Wachumba kama dada wanakuja watatu watatu, usiseme wewe ni mzuri, tatizo nyota.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Brother Meni, hata kama ukija umechomekea vizuri, watu wa wadada wengi, kila mmoja sio Bwana asifiwe tu. Wewe ukijiangalia hata hujamfikia brother nani Hamisi, namna alivyo amekaa brother Meni, lakini tatizo nyota.
Amina.
Ndio inafanya watu wanajigonga, ndio inafanya watu wengine mpaka Wachaga wajui kuchuchumaa. Jamani, amina. Hawajui hii aka, lakini nyota iking'aa baba watashuka tu.